Of course, moja kati ya story ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline ni story inayomhusu mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Jacqueline Wolper baada ya kuvishwa pete ya uchumba. Ili kufahamu ndani ya taarifa hii ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili mradi tu kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Of course, jana kulikuwa na picha ambazo zilisambaa zikimuonyesha Jacqueline Wolper akiwa katika moment ya kuvishwa pete ya uchumba. Pia Jacqueline aliweza kukanusha baada ya kuposti katika IG yake picha akiwa na Chidi Design ambaye kwa sasa inasemekana ndio mchumba wake ambao wameweza kuvalishana pete ya uchumba na kuandika kwamba namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndio muweza wa yote. Mungu alipanga ndo anajua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu yote ya zamani na kuanza mwanzo mpya na Mungu akanitengeneze kuwa mke alivyopanga yeye na akatutengeneze mimi na mchumba wangu tukawe anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Mungu awabariki wazazi wetu pia na wa mume wangu mtarajiwa na walezi wetu. Tunawashukuru kwa malezi na upendo wao wenu. Mungu awabariki. Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mwenzi wake na kuanza ukurasa mpya wa maisha yetu. Nakupenda na kuheshimu. Chidi Design akaweza kumtagi pale. Na washukuru wote mlionipongeza na kuwa karibu na mimi. Mungu hawabariki sana. Hii ndiyo caption aliyoandika Wolper ikiashiria kwamba ni kweli ameweza kuvishwa pete ya uchumba na sasa ni mchumba rasmi wa Chidi Designer. Lakini pia comment ambayo iliacha maswali kwa watu wengi ni ya Yankira Msodoki ambaye hivi karibuni isemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Jacqueline Wolper. Yankira aliweza comment na kuandika kwamba hongera Queen J, inshallah Mwenyezi Mungu akusimamieni. Hiyo ndo comment aliweza kuandika Yankila na iliweza kuzua utata kwa watu wengi. Na pia watu wengi wanasema kwamba hii inaweza ikawa ni kiki ambayo ameitengeza Jacqueline pamoja na Chidi Design, wengi wakiamini kwamba hamna mahusiano yoyote yaliyopo kati ya Jacqueline Wolper pamoja na Chidi Design. Lakini tunakumbuka siku 4 kabla ya Wolper pamoja na Chidi kuvalishana pete ya uchumba, Chidi Design katika akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti akimuishi mtoto wake birthday na kuandika kwamba happy birthday mwanangu kipenzi Newty Bega, kupitia wewe nitawapa heshima wanawake wote ili kukulinda. Kwa hiyo hapo imebaki kwa tafrani kwa watu. Je, huenda Chidi ni kweli ameachana na mzazi mwenzake na kuamua kumvisha pete ya uchumba Wolper, au ni nini ambacho kinaendelea? Nini maoni yako kuhusiana na issue na unadhani ni kweli kwamba Wolper na Chidi Designer kwamba watakuwa kwenye mahusiano yaliyo halali kama watu wengi ambao wanapata mashaka? Lakini pia nikusihi tu kwamba endelea kubaki na Leo TV ili tuweze kuletea mwendelezo wa taarifa hizi mbalimbali na kujuza kipi ambao pia kitajiri na kuendelea katika mahusiano ya Chidi pamoja na Wolper.